Sema mtu wa rohoni na maisha yake. Kwa kama wewe ni mtu wa rohoni, maana yake tunazungumza wewe na maisha yako, yani mimi na maisha yangu. Mtu wa rohoni, maana ya kwanza niliyokuwa nimekupa, mtu wa rohoni ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, aliyefanywa upya au anayefanywa upya na Roho Mtakatifu, na yule anayekaa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kumbuka vitu vitatu hapo. Aliyezaliwa mara ya pili anafanywa upya na Roho Mtakatifu, alafu Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Anakaa. Unajua Roho Mtakatifu anaweza akakaa juu ya kitu chochote. Kukaa juu yako haina maana anakaa ndani yako. Roho Mtakatifu anaweza akakaa mpaka juu ya mlevi. Kuna watu waliwahi kuniuliza swali, wakasema, mwalimu, zamani sana kulikuwa na kwaya zinaimba vizuri, lakini wengi wao walikuwa hawajaokoka, lakini nyimbo walizoimba zimeokoa wengi. Hii imekaaje? Roho Mtakatifu anapotaka kumtumia yoyote, sio anapotaka kutumika naye. Kuna tofauti kati ya kutumika na Mungu na kutumiwa. Kuna tofauti kati ya kufanya kazi pamoja na Mungu. Kuna tofauti kati ya kufanya kazi pamoja na Mungu na Mungu kukutumia. Mungu anaweza akatumia chochote. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko aliwahi kumuita Farao mtumishi wake, lakini Farao alikuwa hajaokoka. Kuna mataifa Mungu aliwahi kuyatumia kama watumishi wake, tena anapotaka kuiadhibu Israeli au Yuda, lakini yale mataifa yalikuwa hayajaokoka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza akakaa mpaka juu ya mlevi akamtumia vizuri tu, kwa sababu kukaa juu ya kitu, Roho Mtakatifu, kumbuka, ni Mungu. Mungu ndiye anayemiliki roho zote na ndiye anayemiliki vitu vyote. Kwa hiyo anaweza akatumia chochote. Na ndio maana watu tunawafundisha watu ile kwamba Mungu anakutumia usirizike, kwa sababu unaweza ukatumiwa na Mungu lakini usifike kule ulikotakiwa kufika, ng'ambo ya pili, usifike mbinguni. Wengine hawajanielewa. Unakumbuka yule punda ambaye alitandikiwa mpaka wakaimba Hosana mwana wa Daudi ajaye kwa jina la Bwana? Yule punda, mwana punda, unamkumbuka? Alipita kwenye vitenge vya wakina mama. Punda kabisa. Akapita, Akapita kwenye matawi, watu wanamheshimu, humgusi yule punda, kwa kuwa saa hiyo aliyempanda ni mfalme wa wafalme, anaitwa Yesu Kristo. Akapita punda, akapewa heshima kubwa, lakini hakuingia Yerusalemu. Baada ya kufika tu kwenye malango ya Yerusalemu, kazi yake imeisha. Mfalme akashuka. Yule punda, unasikia habari yake tena? Nakuuliza, unasikiaga habari yake tena? Nini kilitokea kwa yule punda? Aliheshimiwa tena, eh? Alipokuwa anarudi mwenyewe alitandikiwa. Aliheshimiwa tena, akaimbiwa. Hakuna. Hakuna. Na ndio maana Mungu hataki tu atutumie, anataka tujenge ushirika na yeye, ili utumishi wetu uzaliwe kwenye mahusiano tulionayo na Mungu aliye hai. Lakini unaweza kumkataa Mungu ukasema tunataka Mungu tu anitumie, basi atakutumia. Mungu ameshatumia watu wengi ambao wamemkataa kabisa kukaa naye. Amewatumia wengine kujenga makanisa mazuri na mbinguni wengine hawakupata fursa ya kuokoka. Wengine wamejenga makanisa makubwa lakini wamekufa kwenye uchawi. Yaani amekufa akiwa mchawi. Wengine wametumika kufanya vitu vikubwa sana.
Mungu aliwatumia. Mungu anaweza kumtumia yoyote kwa sababu yeye ndio mmiliki. Kwa ile kwamba Mungu anakutumia na watu wanakuheshimu, usije ukajiroga, ukalala, ukarizika. Tafuta kila wakati kutathmini mahusiano yako binafsi na Mungu aliyekuumba. Ni kweli nimezaliwa mara ya pili? Ni kweli Roho Mtakatifu anakaa ndani? Huyo mtu anaitwa mtu wa rohoni. Amen, amen. Lakini ngoja nikupe maana nyingine. Maana nyingine ya mtu wa rohoni ni nani? Mtu wa rohoni ni mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, maisha yake yote yanaongozwa, yanadhibitiwa. Ni mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, kwa lugha nyingine ameokoka, kwa lugha nyingine amempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maisha yake yote yanaongozwa, yanadhibitiwa, amen, na kusimamiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaposema nguvu za Roho Mtakatifu ni tofauti na kusema nguvu ya Roho Mtakatifu. Nikisema nguvu ya Roho Mtakatifu nazungumza one. Nikisema nguvu za Roho Mtakatifu maana yake ziko nyingi. Ndio maana Roho Mtakatifu akikujaza nguvu zake hana maana ya upako. Ingawa fikra za watu akisema Roho Mtakatifu nijaze nguvu, yeye anachowaza tu ni upako peke yake, ni mafuta peke yake. Sikiliza, Roho Mtakatifu akikujaza nguvu, unaposikia nguvu za Roho Mtakatifu, kuna nguvu ya kihekima, hekima ya Roho. Kuna nguvu ya imani, imani tokanayo na Roho Mtakatifu. Kwenye Wakorinto Paulo anaita karama ya imani, nguvu ya imani. Karama ni uwezo, ni nguvu. Kwa hiyo nguvu ya imani, lakini kuna nguvu ya maarifa. Unaposikia nguvu za Roho Mtakatifu, za maana yake ziko nyingi. Kwa hiyo mtu wa rohoni ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, lakini maisha yake yote yanaongozwa, yanadhibitiwa na kusimamiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa maana ya mafuta ya Roho Mtakatifu, nguvu ya akili, akili ya kiungu, nguvu ya neema, nguvu ya hekima, nguvu ya maarifa. Ndio maana Roho Mtakatifu akimjaa mtu, Roho Mtakatifu anazo department. Kwenye department zake utasikia roho ya shauri, roho ya kumcha Bwana, roho ya hekima, roho ya uweza, roho ya nguvu, roho ya maarifa, roho ya ufahamu. Hizo zote ni Roho Mtakatifu anakuwa amemjaza mtu. Ndio maana kuna roho nyingine inaitwa the spirit of excellence, roho ya ubora. Mtu mwenye roho ya ubora, chochote anachokifanya anakifanya kwa ubora wa hali ya juu, kwa sababu kuna nguvu ya ubora ndani yake. Na ni mtu ambaye hatafurahia kuona vitu vinafanyika below standard, chini ya kiwango. Anasikia maumivu sana ndani ya moyo wake, anasikia kulia kwa sababu amejazwa nguvu ya ubora na Roho Mtakatifu. Na ndio maana wale wanaosoma maandiko utaona, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, anasema Mungu amewajaza roho ya Mungu katika nini? Hekima.
Akili. Tena anakuambia akili za kubuni. Na sio tu kubuni, na kuvumbua. Kuvumbua, unaelewa maana ya kuvumbua? Akili za kuvumbua, kuvumbua tena ujuzi, akili za kuvumbua, kuvumbua kazi za uelevu. Kazi za uelevu. Maana yake tunategemea kuona mtu anayesema nimeokoka, mimi ni mtu wa rohoni. Tuone uvumbuzi, tuone creativity isiyo ya kawaida, supernatural, yani kwa uwezo usio wa kawaida. Ndio maana ukisoma maandiko, watu waliokuwa wamejaa roho walifanya vitu visivyo vya kawaida. Waliposhughulika na masuala ya kilimo, walifanya vitu visivyo vya kawaida. Watu waliokuwa wanatembea na Mungu, kamuulize Isaka, akapanda katika nchi ile, akalima nchi ambayo ilikuwa na njaa. Yeye alipolima akavuna sana kwenye ile ardhi. Alafu maandiko yanasemaje? Akawa mtu mkuu, akawa mkuu sana. Kamuulize Daniel, yeye alikuwa ameajiliwa kwenye ufalme, anafanya kazi kwenye ufalme, lakini wafanyakazi wote walimjua kwa uwezo na ubora aliokuwa nao, akili na ufahamu. Tena hadi akili zake na ufahamu wake walisema nuru, waliziita nuru, yani nuru na akili njema. Ukisoma maandiko mahali pengine wanasema na roho bora, sema roho bora. Sasa vile vyote vinaitwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana kasome kwenye Matendo ya Mitume. Mitume walipojazwa siku ya Pentecost, wakabatizwa kwenye ile Matendo 2, walipobatizwa wakajazwa na Roho Mtakatifu. Nini kilitokea? Ukiona kule mbele kazi zao, unaona wengine wanatambulishwa kwamba neema na uwezo. Alafu utasikia wengine wanasema hakushindana na hiyo hekima ya Mungu iliyokuwa ndani yake. Walipata lini hekima ya Mungu? Walipojazwa siku ya Pentekoste. Ndio maana mtu wa rohoni ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, ameokoka. Maisha yake yote yanaongozwa, yanadhibitiwa na kusimamiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Sio nguvu ya, nguvu za Roho Mtakatifu. Za maana yake nyingi. Sasa unalizika tu unasema nanena kwa lugha. Ha, hadi pepo linanena wewe. Sijui mnanielewa ninachosema. Mwalimu, kona unadharau kunena kwa lugha? Si dharau. Kunena kwa lugha ni muhimu sana. Na ndio maana mtu ambaye amepewa neema ya kunena kwa lugha, kuna namna roho yake inajengekwa supernaturally, ndani kwa ndani. Kuna intellect, kuna ufahamu fulani uliozidi. Anaponena kuna revelation anapokea, kuna ufunuo anapokea. Anaponena, kwa sababu kunena kwa lugha, unaponena kwa lugha, hasa lugha ya Roho Mtakatifu, achana na lugha za wanadamu. Kuna lugha ambayo ukiwa unanena mapepo hayasikii, shetani hasikii, wanadamu hawasikii, lakini anayesikia ni Mungu peke yake, na kinachojengeka ni roho yako. Ili mtu awe na uwezo wa kusikia, maana yake na yeye apewe uwezo na Roho Mtakatifu, karama ya kufasiri lugha. Wakati we unanena, yeye anaelewa yale maneno unayonena. Kwa sababu kunena kwa lugha kumegawanyika. Unaweza ukanena kwa lugha za wanadamu. Kuna lugha zinaitwa lugha za wanadamu. Yaani ninanena hapa lakini naongea Kichina. Sijawahi soma China, lakini nanena. Mtu anaweza akawa ananena anaongea Kirusi, hajawahi kwenda hata Urusi. Haukisikilizi. Ila Mrusi angekuwepo angesema amejulia wapi Kirusi? Na akiwa ananena Kirusi anaongea lugha iliyonyooka, ambayo inawezekana hata Mrusi aliyezaliwa Urusi anaweza asiongee iliyonyooka kama anayenena kwa lugha. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni master. Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, ni master. Ni Bwana.
Roho Mtakatifu anaweza akaongea mpaka na kitoto kichanga ambacho hata bado hakijaumbika vizuri, hakina mdomo, hakina sikio, hakina macho, yani ndio mimba imeanza, lakini Roho Mtakatifu anaweza akaongea na kile kitoto kikasikia na kikaelewa. Yeye ni master, anajua lugha zote. Anaweza ongea na maji yakasikia, anaweza ongea na samaki wakasikia, anaweza akaongea na upepo ukasikia, anaweza akaongea na ukuta ukasikia, anaongea na vilivyo hai na visivyo hai vikasikia. Ni master. Roho Mtakatifu sio wa mchezo. Ndio maana mtu wa rohoni, mtu wa rohoni, mtu wa rohoni ambaye amepata neema, amezaliwa mara ya pili, alafu maisha yake yote, ninaposema yote maana yake kwenye eneo la familia anaongozwa, anadhibitiwa, anasimamiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Usilete mchezo. Hekima anayotumia kulea familia ni hekima ya mbinguni. Sijui unanielewa ninachosema. Hekima anayotumia, ndio maana mtu wa rohoni anapoongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akili yake, Mungu akimpa akili kwenye eneo la biashara, hata kama ni profesa, lazima akakae chini ya huyu mtu kumsikiliza, kwa sababu anafanya vitu beyond, zaidi kuvuka mipaka ya akili ya wanadamu. Mawazo yake hayakomi, akili yake haichunguziki. Sasa sisi tunaposema watu wa rohoni, sijui watu tunajitafsirije. Kwa sababu tunaimba. Yaani mtu wa rohoni unatakiwa ujipime, unafanyeje biashara? Unafanyeje kazi mahali ulipo? Unafanyeje kwenye familia? Nini kinachoongoza maisha yako? Mandorobos. Kama mmenielewa sema amina. Kama mmenielewa sema amina. Kama mmenielewa sema amina. Maana nyingine, mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni ni nani? Unaposema mimi ni mtu wa rohoni, kumbuka Kiebrania nilikwambia pneumatikos. Sasa mtu wa rohoni ni mtu aliyeokoka, ni mtu aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni mtu aliyezaliwa mara ya pili. Hayo maneno yote yanafanana. Ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, aliye na ufahamu wa mambo ya rohoni na kuyatenda, na anayatenda kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Mtu wa rohoni ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, aliye na ufahamu wa mambo ya rohoni. Kwa eneo mojawapo unaposema mimi ni mtu wa rohoni, usifurahie tu Yesu ameniokoa, Yesu ameniokoa, haleluya, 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 haleluya. Acha mbwembwe. Jitathmini ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni unauelewa kiasi gani? Una mapana kiasi gani juu ya kuelewa masuala ya kiroho? Masuala ya kiroho ni masuala yanayomhusu Mungu, masuala yanayomhusu Yesu Kristo. Unamjuaje Mungu? Unamjuaje Yesu Kristo? Unamjuaje Roho Mtakatifu? Unajijuaje wewe mwenyewe? Unajuaje mambo ambayo Mungu amekukirimia? Unaufahamu kiasi gani? Una mapana, kwa sababu ufahamu una mapana alafu una kina. Mapana kiasi gani ya uelewa juu ya masuala ya kiroho? Una kina kiasi gani? Depth.
Kina kiasi gani juu ya uelewa wa masuala ya kiroho. Ndio maana mtu wa rohoni ngoja nikupe mfano. Unafahamu wakati Elia anataka kupaishwa kuondoka, eh? Unafahamu kipindi kile Elia anataka kuondoka, si umesoma maandiko, eh? Alafu wakati Elisha, kumbuka, ndiye alikuwa mtumishi wa nani? Wa Elia. Ndio maana kaangalia watumishi wote ambao ni the best kwenye Bible, waliwahi kuwa watumishi wa watumishi kwanza, na wakatumika kwa uaminifu. Go and search. Walikaa chini ya watumishi wakatumika kwa uaminifu. Kuna watu Mungu wengine anapoandaa huwa anawaweka chini ya. Ndio maana saa nyingine tunawafundisha hata watu ambao unataka, kwa mfano kwenye makanisa ya Kipentekoste, mtu anapotaka kwenda kuanzisha kazi, usiondoke kwa sababu unaweza kukemea pepo na kwa sababu unaweza kuhubiri kama baba yako. Hakikisha umekuwa mature enough. Umekuwa. Na unajua ukikua, hata yule uliye chini yake anasema mwanangu amekuwa. Unamuona Elisha anaambiwa na manabii, wanamwambia wale wana wa manabii, wanamwambia unajua bwana wako anaondoka. Elisha anawaambia nyamazeni. Naelewa. Mtu wa rohoni anatambua, ana ufahamu yanayoendelea. Ukiona unaishi na unasema tu kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, afu no direction, yani hujui nini kinaendelea rohoni. Lazima unahangaika. Mimi ni mtu wa rohoni. Lazima ufahamu kinachoendelea kwenye familia, kwenye maisha yako, kwenye kanisa, mahali popote panapohusu maisha yako, lazima ujue. Kwa sababu ukiongozwa na roho utajua, utaelewa. Ya. My Lord. Wakorinto wa kwanza sura ya 2. Mwalimu, kwa nini unatufundisha hivi? Nataka utoke kwenye uzembe fulani ambao umekaakaa na kulizika lizika tu, nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Sasa nani hajaokoka? Kuokoka sio shida. Lakini mtu wa rohoni, mtu wa rohoni. Wakorinto wa kwanza sura ya 2. Wakorinto wa kwanza sura ya 2. Ule mstari wa 12 mpaka wa 15. Anasema lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokilimiwa na Mungu. Makusudi tupate kufanya nini? Makusudi tupate kufanya nini? Kwa swali la kwanza la kujiuliza, ninayajua niliyokilimiwa na Mungu kwenye maisha yangu? Kama siyajui, huyo roho wa Mungu ulimpokea lini? Kwa sababu kusudi la kupokea roho wa Mungu, tuwe na ufahamu. Kuyajua maana yake tuyaelewe, tuyafahamu, na sio kuishia tu kuyafahamu, tuwe nayo yale tuliyokilimiwa na nani? Na Mungu, kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye uchumi, tuyaelewe. Sasa angalia, anasema nayo twayanena. Ukiyajua utayanena, utayatamka, kwa sababu kuna siri ya kunena. Mnanielewa? Yaani iko hivi, Mungu alivyotuumba, kile unachokiongea, unachokisema mara kwa mara, unakifungulia mlango kwenye maisha yako. Unachokiongea, ukiwa unaongea magonjwa mara kwa mara na hauongei uzima, unayaita nini? Magonjwa. Tumbo lako litakula matunda ya nini? Ya nini? Kinywa chako. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kinywa chako. Ndio maana watu nawaambia watu jifunze kujitamkia baraka.
Jifunze kudeclare. Hata kama umeamka mambo hayako vizuri, tamka mema, tamka mambo mazuri. Sasa mwingine unashindwa kutamka kwa sababu huyajui. Anasema sisi twayanena, tena hata tunapoyanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima za kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho. Sema yanayofundishwa na Roho. Roho yupi? Roho Mtakatifu. Tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni, basi mwanadamu wa tabia ya hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya roho. Jinsi maana yake kwa namna ya rohoni, kwa njia ya rohoni. Alafu anasema lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Kwa lugha nyepesi, huyatambua yote maana yake anaufahamu juu ya masuala yote yanayoendelea, anauelewa. Na ufahamu huwa unakuwa, huwa unaongezeka, huwa unapanuliwa. Ndio maana kuna mapana yake, kuna kina chake. Ufahamu. Kwa ukilizika tu ukisema nimeokoka, ndio maana kuna masuala mbalimbali yanaweza akawa na kusumbua mpaka ukasema labda Mungu wangu hana nguvu. Shida sio Mungu, shida ufahamu wako. Mtu wa rohoni anapaswa kuyajua, sio tu kuyajua yote. Mambo ya rohoni yanatakiwa yatambulikane kwako, uyajue. Ndio maana nimekupa hiyo tafsiri ya tatu. Sasa nisikilize ninapokusomea kipengele cha mwisho leo. Nilikuonyesha juu ya mtu wa rohoni ni mtu wa namna gani. Baada ya kukuambia mtu wa rohoni ni nani, mtu wa rohoni ni mtu wa namna gani, tulishazungumza pointi kama ngapi kama nakumbuka? Pointi ngapi? Pointi 5. Sasa nisikilize, nimalizie hizi afu tuombe. Nimalizie hii afu tuombe. Mtu wa rohoni ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye anamjali Bwana na anahakikisha kila kitu kwenye maisha yake kianzie ndani ya Mungu. Ni mtu ambaye anamjali Bwana na anahakikisha kila kitu kwenye maisha yake kianzie ndani ya Mungu. Hatakubali kufanya, kupokea, kutenda au kufanya maamuzi ambayo hayaanzii ndani ya Mungu. Mtu wa rohoni ni mtu wa namna gani? Ni mtu anayemjali Bwana. Na inaposema kumjali Bwana, maana ya kwanza ni mtu anayempa thamani Mungu wake kuliko kitu chochote. Thamani. Mtu anaye value, anayempa thamani Mungu wake. Anakwambia Mungu wangu ni wa thamani. Mungu wake ni wa thamani kuliko kitu chochote. Ukicheza na masuala ya Mungu wake, yuko tayari hata kufa, lakini sio kumshushia Mungu wake thamani. Mungu wake thamani. Ndio maana mtu wa namna hii anayemjali Bwana, huwezi kumwambia usitende dhambi, huwezi kumhubiria acha uzinzi, kwa sababu anajua thamani ya Mungu wake na anajua mwili huu ni hekalu la Mungu. Nikiupeleka kufanya uzinzi, maana yake simjali Mungu wa hekalu. Anajua thamani ya Mungu wake. Yuko tayari alale njaa, lakini sio kupokea fedha itakayoondoa thamani ya Mungu wake. Yuko tayari ateseke, yuko tayari apitie shida, lakini sio kushusha thamani ya Mungu wake. Ukigusa kwenye thamani ya Mungu wake, ana change. Mguse yeye, usiguse thamani ya Mungu wake. Utauona msimamo ambao hukuwahi kuona before.
Anakuambia katika yote sawa, lakini katika jambo hili ambalo linashusha thamani ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, I'm not ready, siko tayari, sitakuwa tayari kupiga goti hata tone langu la damu la mwisho, kwa sababu Mungu wa mbingu na nchi ndiye Mungu wangu, thamani yake ni kubwa kuliko maisha yangu. Mtu wa rohoni anamjali Bwana. Maana ya kwanza, anampa Mungu wake thamani kuliko chochote. Mimi nikienda makanisani, nikifika makanisani, ukikaa kanisani, madhabahuni, utaona utaratibu wa kiibada, utaona na namna ambavyo watu wanamtolea Mungu huyo sadaka, utagundua tu kwamba ni watu wa rohoni, kwa sababu thamani mojawapo utakayoionyesha ni namna unavyomwabudu huyo Mungu, namna unavyotoa ibada mbele zake, namna unavyojitoa wewe, unatoa sadaka zako. Na unajua Mungu akiwa wa thamani kwako, Mungu akishaona umemjali namna hiyo, unajua namna gani inatokea? Anakuwa na uhuru wa kuonyesha ukuu wake kwenye maisha yako. Ile thamani anaifunua. Ndio maana sio kwamba una Mungu mwenye nguvu, shida yako humjali. Sio kwamba Mungu wako ni mdogo, shida yako humjali. Na wengine humjali, inawezekana kwa kuwa hujamjua. Hey. Mtu wa rohoni anamjali Mungu. Jambo la kwanza, maana ya kwanza ni kumpa Mungu thamani. Maana ya pili, ninapomalizia unisikilize. Maana ya pili ya kumjali Mungu ni kumpa heshima ya juu sana ambayo kiumbe chochote, awe mwanadamu, iwe miungu, ziwe tamaduni, chochote, awaye yoyote, hapewi heshima kwenye moyo wako kama unayompa huyo Mungu. Ukimpa heshima namna hiyo, kumpa heshima Mungu maana yake nini? Kutii kwa mzigo, kwa kujaa, yani kutii kwa uzingatifu kile anachosema Mungu anapoongea, namna unavyotii kwa uzingatifu, namna unavyotii, namna unavyotii, namna ambavyo uko tayari kutii, kutii, kutii anachosema. Unatii neno lake, unatii sauti yake, unatii neno lake kuliko chochote mbele za Mungu. Maana yake unampa heshima. Na ndio maana unisikilize, kisha kuwa mtu wa rohoni, utakapoanza kujifunza kumjali Mungu, kuna hatua, kuna milango unaifungua kwenye ulimwengu wa roho. Tena sio milango ya kawaida, sio milango ya Mungu kukuponya, sio milango ya Mungu kukuponya tu afya yako, wala sio milango ya Mungu sijui kukutendea jambo. Ni milango ya Mungu kumbadilisha mnyonge na kumfanya kuwa mtu mkuu. Kafuatilie. Watu wote waliomjali Mungu aliwatoa jehanamu akawafanya kuwa watu wakuu, kuanzia rohoni mpaka mwilini. Wana historia ya kutoka kwenye unyonge na kuwa watu wakuu. Kamwangalie Yusufu, kilichofanya asizini na yule mwanamke sio kwa sababu ya msimamo wa Kiebrania kwamba mimi ni Mwebrania. Kwa sababu ya namna alivyomjali Mungu. Na ndio maana angalia kauli yake, anasema nitafanyeje ubaya huu nimkose Mungu, nimkosee Mungu. Alimjali Mungu kuliko maisha yake. Anatishiwa kupelekwa jela, lakini anasema it is okay, lakini sio kumkosea Mungu. Nini kilitokea?
Alipopelekwa jela alishia jela. Akaja akawa mtu mkuu. Mtu mkuu. Unaweza kusema namjali Mungu. Tukuone kwenye nyakati ambazo unapoteza fursa kwa sababu ya kumjali Mungu. Utachagua nini? Kwenye nyakati ambazo ama umjali Mungu ama upoteze kazi. Ama umjali Mungu ama upoteze fedha. Ama umjali Mungu au upoteze kitu unachokiona ni cha thamani. Kwenye hizo nyakati ukimjali Mungu unafungua milango. Mtu wa rohoni ndivyo alivyo. Kwa hiyo kuna milango haitakaa ifunguke kwenye maisha ya mtu kwa sababu tu anaomba. Kuna watu, kuna milango hawajawahi kuomba kwamba Mungu nifungulie, lakini walipoanza kuwa na maisha ya rohoni kwa kumjali Bwana, wanajali wokovu, wanamthamini Mungu, milango ilifunguka. Hata ukiwauliza kwa nini we Mungu amekufanyia hivi, hawana majibu. Lakini mimi nina jibu moja tu, kwamba walipoanza kuwa serious kumpa Mungu thamani kwenye maisha yao, Mungu alibadilisha hatima zao. Kwa ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu aupe ufahamu wako na hili naro. Jali thamani ya Mungu kwenye maisha yako. Mjali Mungu. Wanataka kila kitu kianzie kwa Mungu. Angalia mfano Samueli wa kwanza 2:12. Hawa ni wana wa Eli. 2:12. Watu wasiofaa kitu. Usipomjali Mungu unapoteza kufaa. Unapoteza kufaa. Watu wasiofaa kitu kwa sababu hawakumjali Mungu. Wala haki ya makuhani. Maana yake hawakujali hata madhabahu ya Mungu. Wakawa wanacheza na sadaka, wanazini na wana mabinti na wanawake waliokuwa wanafanya kazi ya kusafisha kuzunguka hema. Mungu aliwaua vijana hao. Mwalimu, naongoya nini? Familia. Na baba yake alipokuwa anaonywa hakuwakemea. Unakuwa na watu ni Wakristo alafu wakemei. Mungu anakuambia watoto wako hawa vichwa vyao vimeyumba, alafu unasema tu enendeni kwa amani wapendwa, Bwana atusaidie wote, Bwana atusaidie. Waambie Mungu hapendi, na waambie acheni tena kwa ukali. Sasa yeye mzee wa watu akawa anawabembeleza bembeleza, wanangu, ukimkosea Mungu, ukimkosea mwenzako, Mungu atakuwa mpatanishi. Mkimkosea Mungu je, anaongea kizee, wanangu, wanangu. Na Kristo sasa hivi tunavyopenda, unapenda tu mtu anayekwambia yani mko vizuri nyinyi, pokea kwa jina la Yesu, ndio unakufa. Weka na mtu anayekusifu sifu tu, ndio unakufa. Kama mlikuwa mjui, walikufa hawa watoto, hatima yao ikakoma, familia ikaharibikiwa kwa sababu tu hawakumjali Bwana. Wazee wangu wachungaji, mnaweza mkafumbia macho mengine yote, lakini watu wanapocheza na thamani ya Mungu aliyewaumba, msiwaambie lugha nyepesi, msiongee nao lugha nyololo. Unajua wewe ndio unayetubariki sana, hata kama anatoa sadaka nyingi. Tena wanaotoa sadaka nyingi ambao ni wale ambao ni nembo ya kanisa, wanaomtumikia Mungu, wazee wa kanisa wanaotoa sadaka nyingi, hao ndio ukiwaita nyoosha hivi, kwa sababu wao wakiharibika kanisa zima linaharibika. Nyoosha hivi, unawambia kaa hapa. Najua wewe ndio unatoa sadaka nyingi sana hapa kanisani, lakini Mungu hapendi, utakufa. Mpaka anashtuka hivi. Unasema ndio, sijakosea mwanangu. Huendi, huendi. Watu kama wewe hawaendagi mbinguni. Wewe huendi, huendi, huendi. Mpaka anashtuka. Mbia tubu. Tena kama ni wazee wa kanisa unaohubiri injili ngumu, unaambia tena wewe ni mzee wa kanisa, wewe utakuwa kama ukuni ule wa kuchochea wengine wanapoungua.
Utakuwa wa kwanza kutupwa jehanamu. Mpaka anashtuka hivi. Wazee wa kanisa, Bwana asifiwe. Mwalimu, kaona tusemaje sisi? Asiwasemi vibaya, yani najaribu kuambia. Na mzee wa kanisa hivyo hivyo. Ukipewa nafasi kusimamia mtaa wako, wale watu ambao ni vichwa kule kwenye mtaa wako, wahubirie neno lililonyooka. Wasimchezee Mungu. Hizi ni siku za mwisho, ni nyakati za mwisho. Unakumbuka wale bibi harusi wote walikuwa na mavazi ya nini? Ya harusi. Wote walikuwa na taa. Lakini wale wapumbavu walienda, walizuiliwa. Kwa ile kwamba wewe una vazi la bibi harusi umeokoka, usijibweteke. Usijibweteke. Walikuwa na taa lakini hazina mafuta. Walikosa nini? Walikosa maandalizi. Vazi wanalo ila hawana maandalizi. Na katika siku za mwisho Mungu anapofundisha, anapoachilia makongamano hivi, analiandaa kanisa lake likae kwenye maandalizi, wasiwe kama wale bibi harusi, wale wanamwali, wale wanawali watano wapumbavu, ambao wao saa ya kuweka mafuta hawakuweka. Wamekaa na taa zao, wamekaa na taa zao, wamevaa mavazi ya harusi, wanamsubiria bwana harusi. Saa anakuja, hawana mafuta. Wakaenda kwa wenye mafuta, tunaomba mafuta. Wakawaambia, mafuta tulionao yanatutosha sisi tu, nendeni mkanunue. Wakatoka mbio kwenda kutafuta huko mafuta, wanarudi wamechelewa. Walikosa nini? Maandalizi. Jiandae jamani, unyakuo uko karibu. Jiandae watu wa Mungu, jiandae watoto wa Mungu. Anza kuwa mtu wa rohoni, achana na mambo ya dunia hii. Dunia hii huwezi kuimaliza, imeshanyonga wengi, imewamaliza wengi. Dunia hii waliokimbizana nayo hawapo, walioonekana wajanja hawapo, wale walioonekana wajinga wakamcha Bwana, hao ndio ambao mpaka leo. Na wengine hata walipoondoka waliondoka vizuri. Wewe sio wa kwanza kuiona hii dunia, imekuwepo miaka mingi. Watu wamekufa wameiacha. Usikimbizane nayo, jiandae, jiandae. Mtu wa rohoni. Mwalimu, nataka tuombe nini? Ndio maana nilikwambia kwamba andaa sadaka yako leo tunapoomba maombi. Nataka tuguse kwenye familia. Familia zetu zinapigwa kwa sababu mama zetu walioaminiwa na Mungu, wamjali Mungu, waliishi kimazoea. Wengine walipewa hadi nafasi za utumishi, lakini hawakuwa tayari kumjali Mungu na kuwa tayari vitu vyote vizaliwe. Angalia Matendo ya Mitume jamani, 17:28. Anasemaje? Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na nini? Haleluya. Nataka twende kwenye maombi, unisikilize mtu wa Mungu. Unisikilize. Unafahamu habari za Matendo ya Mitume sura ya 10? Unazifahamu? Huyu mtu aliyeajiliwa kwenye kikosi cha Warumi, akda wa jeshi la Kirumi. Mwanajeshi huyu, mfanyakazi, alikuwa hajaokoka bado, lakini alikuwa ni mtu wa Mungu, mtawa anayemcha Mungu, na alikuwa akifanya maombi kila siku. Tena maandiko yanasema alifanya maombi, lakini huku akiwa anatoa sadaka, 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 sadaka nyingi, yeye na nyumba yake. Biblia inaposema nyingi ni nyingi, yaani Biblia imepima mpaka ikasema nyingi. Siku moja ilitokeaje? Akaona maono ya waziwazi saa 9. Hajawahi kujitetea, yuko bize. Fikiria ni akida wa kikosi cha jeshi. Hajawahi kujitetea, yuko bize. Sasa wewe ukitazama, wewe unakuwa na ubize gani? Hajawahi kujitetea, yuko bize, lakini alikuwa na muda. Nini kilitokea? Tena Biblia inasema yeye na nyumba yake. Akaona maono ya waziwazi, malaika mchana saa 9 alasiri anamjia, anamwambia sadaka zako na maombi yako vimefika wapi? Mbinguni. Lakini alikuwa anatoa tu kwa uaminifu, anatoa tu kwa imani na kwa hofu na kwa kumcha Mungu, na anaomba.
Sadaka zilipofika mbinguni, malaika akampa maelekezo, tuma watu ukamwite Petro kule Yafa. Asema tuma watu ukamwite. Kumbuka huyu mtu ni wa mataifa. Lakini Petro alipoitwa, angalia Mungu alivyo, ameshaanza kuongea na mtumishi wake kile anachotakiwa kuja kufanya. Petro alipoitwa, alipokuja akakuta nyumba nzima imekusanyika, akawahubiri neno la Mungu. Siku ile watu wakapokea Roho Mtakatifu, nyumba nzima, yani kuanzia Kornelio, mke wake, watoto wote wakajaa Roho. Kasome maandiko. Umewahi kusikia mtoto wa Kornelio hata mmoja alipotea? Nakuuliza, umewahi kusikia hata mmoja alipotea? Hakupotea, kwa sababu baba yao alimtafuta Mungu mpaka Mungu akapatikana. Maombi, sadaka, maombi, sadaka, maombi, sadaka. Kanisa, kwenye makanisa yenu, kama kweli unamjali Mungu, anza. Mungu sio tu kwamba atakutokea wewe, atatokea na familia yako. Ninasikia jioni ya leo twende mbele za Bwana kwa toba. Tumwambie Mungu turehemu kwenye maeneo ambayo kwa kweli hatujakujali wewe. We angalia, tathmini hata utoaji wako wa sadaka. Mwambie jirani yako, tathmini namna unavyojitoa sadaka. Yaani kuna watu hapa kanisani kwenu nyinyi, yani utakuta ni buku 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 tu. Yaani wewe ndio mama buku, mama 1000, dada 1000. Ndio maisha yako miaka yote. Alafu unasema namtolea Mungu. Tena buku lenyewe umelikunja hilo, limechakaa. Alafu unasema nataka nimuone Bwana. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu ana thamani kiasi gani moyoni ndicho kitakachokutuma namna unavyomwabudu na kujitoa kwake. Kornelio alijibiwa maombi yake, tena maombi yalifika mbinguni pamoja na sadaka. Anayeongea ni malaika, na pale ndio unagundua kumbe sadaka zinaendaga wapi? Ni agano jipya lile. Zimefika wapi? Mbinguni pamoja na maombi. Alafu wakajazwa Roho Mtakatifu, nyumba nzima, wakawa watu wa rohoni. Kumbe unaweza ukasababisha familia nzima ikawa watu wa wapi? Wa rohoni. Lakini unavyotegea tegea hivi unajiharibia. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Sasa tunaenda kuomba Mungu aturehemu, na ninampenda Mungu. Mungu ni wa rehema. Akiturehemu anaturejeshea na standard ya maisha ndani yetu. Hatui wale wale. Kataa kuwa yule yule. Ndio maana Mungu ameleta hili kongamano. Mungu anapoongea na wewe hivi, kataa kuwa yule yule. Mwambie Mungu kimoyomoyo kwamba nimeamua kuchukua hatua, kufanya maamuzi. Kuanzia sasa niko tayari Bwana kukujali wewe na kuongozwa na wewe na kuongozwa na nguvu zako. Mungu ni mwaminifu, hawezi kukuacha. Kama mnanielewa sema amen. Kama mnanielewa sema amen. Simama kwa miguu yako sasa. Mandarabasha. Tunapoenda kuomba haya maombi, amua kutoka moyoni kwamba Mungu nisaidie, nataka kuwa mtu wa rohoni, na sio mimi tu, na familia yangu, familia yangu. Watu wa Mungu, ninapoongea hivi naelewa. Wewe uliyeokoka, madhabahu ya Mungu wako isipokuwa na nguvu, ziko madhabahu kwenye ukoo. Wale uliozaliwa nao wengine hawamjui Mungu wako, wanaenda kwa waganga, wanaenda wanainua madhabahu. Kumbuka ni sehemu ya familia yako, alafu wewe uko peke yako, yamkini unahitaji kuwa serious na Mungu kuliko unavyofikiri, kwa sababu kuna maeneo mama, usipovuka wewe usije ukafikiri watoto wako watavuka, kwa sababu kuna mahali wazazi wasipovuka watoto watalipa gharama kubwa. Watalipa gharama kubwa. We cheza tu, cheza tu kwamba hamna shida. Wajukuu watalipa gharama kubwa sana, gharama ambayo mama wewe uliokoka na ukamjua Mungu, ulipaswa kusimama, ulipaswa kujitoa, ulipaswa kumjali Mungu. Lakini utakuja ukuta watoto ndio wanalipa gharama kubwa. Jina la Yesu litukuzwe.
Uko tayari kwa ajili ya kuomba? Uko tayari kwa ajili ya kuomba? Funika macho yako. Fuatana na mimi maombi haya. Fuatana na mimi maombi haya. Sema, e Mungu ria hai. Sema, e Mungu ria hai. Katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako. Asante kwa jioni ya leo. Katika damu ya Yesu. Asante kwa kusema nami. Asante kwa kuongea nami. Wewe ni Mungu wangu. Ninakuja kwako Bwana. Jioni ya leo ninakuhitaji tena. Katika jina la Yesu. Nimesikia neno lako. Nimeyajua makosa yangu. Nimejua udhaifu wangu. Ninaomba toba kwa jina la Yesu. Hiyo mifumo na hiyo misingi ya giza kwenye familia, kwenye maisha yangu, jioni ya leo ninaibomoa, ninaiangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi misingi, enyi misingi, misingi ya giza, pomoka, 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 pomoka. Achia maisha yangu ya kiroho, achia familia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, jioni ya leo ninakuita juu ya maisha yangu, nigeuze Bwana, nibadilishe Bwana, jioni ya leo nifanye upya. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inaondoa, inaondoa laana, inaondoa giza, inaondoa vizuizi kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa